Chanaga tu katikati. Mkude hakupaswa kucheza mechi ya jana, unaona hivyo pwaya. Kwa hiyo akawa mzigo kwa huyu anaitwa Mzamiru Yasini, kiungo punda kabisa. Akawa mzigo kwake. Kwa hiyo Mzamiru Yasini akawa anafanya kazi ya mbili kwa wakati huu. Hataweza wapi? Anafanya kazi ya kukaba, kufanya maki kwenye eneo la Mkude, kumkabia, anakuja kufanya kazi kwenye eneo lake. Hatimaye kiungo wa Mbeya City akatupoteza kabisa pale katikati. Touching balls ambazo alizofanya kiungo yule jamaa, touching 78. Nazo na udhaifu wetu ulikuwa katikati jana na mbele. Haya, ameingia Kibu Dennis. Mechi ya jana ilikuwa mhitaji Kibu Dennis. Mechi ya jana sio Kibu Dennis. Unaona hata moment ambazo kwa akizifanya. Yuko peke yake upande wa kulia na mpira, unaona anachokifanya. Sehemu ambako angetoa pass nzuri watu wakascore, yeye atoi pass. Sehemu ambayo unaona anapiga anatoka nje. Sehemu ambako unaona anashika mpira anatakiwa atengeneze confidence ya kujiamini ili afanye jambo kwa manufaa timu, afanye hivyo. Mpira unakuja mbele yake anashindwa kuzuia. Hivi leo Simba tuanze kufundisha wachezaji namna ya receiving ball, kicking ball, dribbling, positioning, kutengeneza nafasi, kutengeneza shambulio, ndio tuanze kufundisha ukiwa Simba. Simba sio academy, Simba ni timu kubwa inahitaji wachezaji ambao wana weledi, wachezaji wakubwa, wachezaji ambao wanakuja waongezewe vitu vidogo vidogo ili wapate matokeo. Sio waongezewe vitu vingi matokeo kidogo. Hapana. Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko makubwa katika huu usajili, dirisha hii dogo, sio Barbara kaa na wenzio. Yaani Simba ili uone ni ya moto, Simba isifanye vizuri. Kiti kitakuwa kikae ofisini. Kwa sababu kelele zinapasua masikio. Simba tunataka matokeo. Tumeshachoka, tunaingia kwenye mechi tuna wasiwasi, yani roho mkononi. Hatuwezi kuwa timu ya design hiyo. Tuletee wachezaji wazuri, scouting area iwe nzuri, na kuna scouting area tuletewe mtu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya scouting, sio viongozi ndo akasajili. Waachie watu ni ready, ni professional zao za kujua wachezaji, kujua hitaji ya Simba nataka nini kwa sasa hivi, kujua hitaji la Simba nataka nini kwa sasa hivi na mchezaji aina gani. Ili mchezaji anapokuja basi atumike, asiwe kazi yake kukaa tu benchi na kubadilisha jezi pale. Na anatia hasara kwa timu, alipo mishahara, alipo vibali vingi, alipo kodi mbalimbali, lakini hachezi. Hataki wachezaji wa design hiyo, wachezaji waje hata kama ni wachache, lakini ambao wanapata nafasi ya kuonesha ujuzi wao na wao watumike kwa faida ya timu. Ndio kitu ambacho sisi tunakitaka.
Kumekuwa na story nyingi kwa kuhusiana na Feisal pamoja na Azizi, Feisal pamoja na Chama. Watu wanamfananisha Feisal na Chama. Ni sawa kumfananisha Feisal Salum Toto kutokea visiwani Zanzibar na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kutokea pale Zambia?
Hapana, huwezi kumfananisha Feisal na Chama, ni mbingu na ardhi. Hata hao Yanga wanahitaji kuwa na mchezaji kama Chama. Chama ni mchezaji, is a world classic player. Chama timu yote anacheza. Unaona hivi vilabu vya Afrika ambavyo viko Katari. Vilabu vyote vyo na wewe, hizo vilabu ni timu za taifa, hizi national team. Yaani hizi Tunisia, Morocco, Ghana, Cameroon na Senegal. Unaona ambapo wako huko Katari wako kwenye finali za kombe la dunia. Timu zote zile Chama anaingia moja kwa moja. Chama ni mchezaji mwenye skills za mpira, ni mchezaji mwenye skills za hali ya juu sana. Ni mchezaji ambaye ana utulivu anapokuwa na mpira zaidi ya asilimia 95 mpaka 99. Ni mchezaji mwenye concentration ya hali ya juu sana anapokuwa na mpira. Ndio kiumbe pekee ambaye mpira unamtii na kumuuliza Mheshimiwa Chama nifanye nini? Yaani mpira ukifika mguuni mwa Chama unasubiri maelekezo yake. Unamwambia Mheshimiwa Chama nielekeze niende wapi? Unatoe pasi, unapiga chenga au unampunguza mtu au una dribble au unapiga mbele. Mpira unamuuliza Chama. Yaani kama vile kipindi kile Nabii Sulemani. Ilikuwa Nabii Sulemani alikuwa ndo anaweza kuongea na wadudu, wanyama, ndio sawa na Chama sasa hivi. Kwamba anaweza kaongea na kiumbe mpira na kikamsikiliza. Chama ni mchezaji wa hali ya juu sana. Before ajaenda RS Berkane aliingia kwenye kikosi bora cha CAF, unakumbuka? Before ajaenda RS Berkane alikuwa na goli 4 za CAF kwa Simba peke yake. Before ajaenda RS Berkane alikuwa ndio mtu namba 2 wa most assistants CAF. Unakumbuka? Chama ni mchezaji mwenye anaweza kahudumu kama namba 10, anaweza kahudumu kama attacking midfielder, kiungo mshambuliaji. Anaweza kacheza kama wing, anaweza kacheza kama kulia, anaweza kacheza kama namba 2, anaweza kacheza namba 4.
Anaweza kucheza kama namba 5, anaweza kucheza kama namba 6. Anaweza kucheza kama namba 4 au 5 au 2. Kutoa golikipa peke yake. Chama. Umeona jinsi ambavyo mechi yetu ya mwisho na tulicheza na nani ya Love Shooting. Unaona? Chama alihudumu namba zote. Chama anakuja namba 2 anachukua mpira. Kuna kuja namba 3, namba 4, anakuja midfielder, anakaba, anaanzisha shambulio yeye, Chama yule. Na alikuwa ndo most assist katika ile nini ile mechi ya siku ile ya Love Shooting. Chama huwezi kumfananisha na Feisal. Chama hata mshahara ulipo Tanzania hakuna. Hakuna kiongozi yote mkubwa nchi hii alipo mshahara kama Chama. Anafikia mshahara wa Chama. Hayupo. Tafuta. Chama la Sibekana alikuwa anachukua dola 41,000. Dola 41,000. Dola USD. Ukiziconvert in Tanzania shillings zaidi ya milioni 80 na kitu kwa mwezi. Leo Chama sharti ya kuja Simba kurudi Simba ilikuwa apewe nusu mshahara wa RS Berkane shilingi ngapi? Ndio hela anachukua Chama. Ndio maana Chama na sisi asipofanya vizuri tunaumia sana. Na tunampigia Simba na vipi? Kwa sababu tunajua hela yetu anachukua nyingi ya mshahara, anatakiwa afanye kazi kwa mtu yote pale ndani. Ndio maana sasa hivi hatuelewa, anadeliver kila kitu. Unanielewa vizuri? Mshahara anachukua Chama bro, hakuna afisa yote wa serikali hii anachukua mshahara wa Chama. Kwa sababu gani? Thamani yake, quality na ubora alionao. Mchezaji wa Chama leo hii Simba akiamua wamwachie, hakuna klabu ambayo haimtaki Chama Afrika nakwambia. Kumrudisha tu Simba ilikuwa kazi kubwa sana. Na huyu Abdalla Salim Try Again akatwambia kwenye mkutano, maana engineer tu ashampandia ndege zaidi ya mara mbili. Engineer amempandia ndege zaidi ya mara mbili Chama, kama ndia kule Morocco. Kumshawishi na hela. Akataka kumpa mshahara, atakupa mshahara mkubwa, si nini. Chama akamwambia hapana.
Sio moto wa Feisal na unauona?
Bro, namuelezea Chama kwanza hapa. Nitakuja kwa Feisal. Sina haraka. Mimi pia najua. Mkutano mkuu uliopita Salim Abdalla Try Again akatuambia, jamani wanachama, baada ya pressure kuwa kubwa, wanachama wa Simba na wapenzi, na hakikishia kwenye mkutano huu Chama aendi kokote. Maana wale Yanga kwa shapeka ofa anataka kumchukua Chama na nini, unaelewa? Haji Manara msemaji wao akasema, aliyekuwa msemaji wao, tunakuja kupiga bomu kubwa sana, mtakuja kuliona, kwa nataka kumchukua Chama na yake. Wakawa wanamshawishi kwa Vieira nini. Kina engineer wampelekea Vieira sana Chama kala. Unaona? Hiyo yote kumshawishi aende wapi? Aende upande wa pili. Huyo Feisal Salum hakuwepo. Sasa alikuwepo. Lakini walikuwa wanataka kumchukua Chama. Lakini kwa sababu ya status ya Chama, sasa ya Simba leo nao, Simba ni bandi kubwa. Chama mwenyewe ameonekana anasibikana kupitia wapi? Simba, akaheshimisha Simba, tukamrudisha. Chama hata leo tuseme tunamweka sokoni. Sasa hizi saa ngapi? Saa 9, saa 8. Haifiki saa 11, aishalipiwa hela zote. Na tiketi ya ndege ashatumiwa. Yaani Chama sasa hivi Simba akitangaza, ba tunamweka sokoni mchezaji. Haifiki masaa mawili. Alishauzwa tayari na hela ashapokea na tiketi ya ndege ashatumiwa. Na tena na vilabu vikubwa Afrika. Katika wakati mgumu anaopata CEO Baba ni wakati wa kupokea simu za Chama na Sako. Anapokea simu nyingi sana. Anapokea simu sana za Sako, za Chama, wanamtaka. Na vilabu vikubwa na maajenti wakubwa wanaweka hela. Kuna watu washafika mpaka bilioni 4 kumtaka Chama. Kuna watu wamefika mpaka bilioni 5.6 Chama. Hizo ni klabu kubwa duniani nakwambia. Hiyo vilabu unavyoona wewe kina Al Ahly huko, mwanazuri, kina Mamelodi, wakina Raja Casablanca, kina Wydad, wote washaleta ofa kwa Chama. Ila Madame the smart brain anazipiga chini. Kwa sababu tuna mpango naye. Bado kiu ya Simba kufika kuchukua kombe la Afrika ipo. Hatuwezi kuwa timu ambayo tuna malengo ya kuchukua kombe la Afrika afu tukauza wachezaji bora kama Chama. Unaelewa vizuri? Ndio maana Chama anabaki. Lakini Chama yuko sokoni dakika 0 hayupo. Ana CV kubwa sana na dunia inamuelewa na Afrika inamuelewa. Chama huyo nani huyo Feisal mara mwisho kupostiwa na CAF na page ya CAF lini? Chama kila siku anapostiwa na page ya CAF. Afrika nzima inamuelewa Chama. Wanahitaji mtu kama Chama. Hao kina mimi na ushahidi, kuna jamaa mmoja rafiki yangu sana ni anaitwa Kamara Ibrahim, unamjua? Huyu ni sports agency. Jamaa wangu sana, tuwachate WhatsApp, Insta nini. Jamaa wangu sana.
Anatumiaga zile ofa ambazo huwa anapewa. Na kuna timu moja Ureno inamtaka Chama. Hapa nashiki ligi kuu ya Ureno ikamtaka Chama. Alitumia shot nini screenshot ya invoice aliyotumiwa na request aliyotumiwa na klabu ya Sporting Lisbon inamhitaji Chama. Sio nzuri. Kwa hiyo unaonyesha jinsi gani mchezaji ambaye ni mkubwa anahitajika na vilabu vikubwa. Unaona mpaka watu wa Ulaya wanakuja kumsumbua Kamara Ibrahim. Unajua Kamara Ibrahim ndo agency, ndo wakala wa Chama. Unamjua? Anasumbuliwa sana. Kila akisumbuliwa anamuonyesha big boss, madam, madam unaona tunafanyaje? Madam, tulia kwanza. We need more Chama. Sio we still more. Unaona? Wanatulia. Kwa hiyo Chama huwezi kufanisha na mtu yoyote hapa Tanzania kwa sehemu hiyo anaocheza. Chama na Feisal ni mbingu na ardhi brother. Feisal ana uzuri wake, ana nafasi yake, lakini sio picha ya Chama. Feisal zidisha mara milioni 8 au milioni 15 ndio utampata Chama huyu. Yaani Chama mmoja ni Feisal milioni 18. Bro, Chama hatari, mtu pekee anaye anaweza kufunga. Angalia hata magoli ambayo anafunga Chama na magoli anafunga Feisal tofauti. Nakupa mfano. Unaona goli ambalo Chama alifunga goli la mwisho la kutimiza idadi ya goli 4 wakati tuna qualify kwenda hatua ya robo finali na AS Vita, tulimpiga hapa AS Vita goli 4. Goli la mwisho Chama amekaa kwenye boksi, kapewa mpira, kachambua, katulia, akascore. Utulivu wa hali ya juu sana. Angalia goli ambalo amefunga kule November 11 mjini Angola. Simba ilicheza na Diagosto Angola. Mabeki wako watatu, wako wanne kwenye box lake. Kapokea pass kutoka kwa Augustine Okrah, katulia, kampiga, baada ya kupiga kapiga chenga beki, beki karamba majani, akatulia, akascore katikati ya mabeki. Hivi unaona utulivu waliojua leo nao eh? Feisal hawezi kufunga magoli kama hayo. Skills hizo hana. Feisal magoli yake ni ya mbali kwa sababu hawezi kufunga, hana utulivu huo. Chama huyo. Angalia pasi aliyoitoa Chama wakati tuko Malawi, uwanja wa Bingu pale. Akili yangu mimi nilikuwa najua Chama anapiga sababu alikuwa kipa ameshasogea na alikuwa katikati ya goli, yupo kwenye box, penalty box. Nikajua Chama anapiga far post ili afunge. Lakini akili yako wewe unavyowaza wewe, Chama anawaza mara 10,000. Hakupiga pasi, hakupiga mpira ule. Akafinya, akatulia, akaangalia John Bocco yuko wapi, akatoa pasi. Accurate pass. John Bocco akascore goli la pili. Wow, kuna mchezaji mkali kama huyo. Chama ukimuelezea leo brother, unaweza kutumia miaka mingi sana kumuelezea Chama. Lakini Chama mmoja ni sawa na Aziz Ki milioni 9, ni sawa na Feisal milioni 18. Chama hapatikani ukanda huu wa CECAFA. Chama hatari bro. Angalia vizuri. Kwa hiyo watu wanamuunganisha Chama na huyu, wanamkosea. Huyo Feisal amesharamba miguu ya Chama mara tatu. Kama unakumbuka. Kuna picha zinatembea sana mtandaoni. Sio unaziona? Feisal amegaragara kwenye miguu ya Chama. Kashapigwa sana dobo na Chama. Pigwa dobo kanzu nini? Akagaragara mbona msamaha, nisamee brother, utaniua. Utaniua brother. Kamlambisha majani zaidi mara tatu. Yeye ashafanya hivyo. Hizo pasi unazungumzia si pasi za visigino. John Bocco kapiga jana. Pasi ile za goli sio pasi ya no look pass. Si uliona? Pasi iliyopigwa Chama ndo ameanza shambulizi limekwenda kulia, ile anticipation imefika kulia, Chama katika hali yake ya utulivu kaipeleka pasi kwa nani? Kwa John Raphael Bocco. Unakumbuka? John Raphael Bocco akapiga pasi bila hata kuangalia, akaangalia huko, kaangalia pembeni, kapiga pasi ya nyuma. Ikaja kwa nani? Kwa Mzamiru Yassin, ndo akascore goli. Unaona utulivu alionao Chama? Kwa hiyo Chama huwezi kumfananisha na mtu yeyote brother. Yaani huyo Feisal leo ukimchukua Feisal na Chama ukamweka kwenye African Foot market pale dakika 15 nyingi atakayeuzwa ni atakayepata ofa nyingi sana ni Chama na Feisal. Utasikia tu huyu nani nani, yaani wataanza kumuulizia huyu nani nani, kwa sababu nani anamjua, afahamiki naye anamjua. Lakini Chama kutokana na makubwa anayofanya Simba kwa ngazi ya klabu za klabu bingwa, shirikisho, dunia namjua, Afrika namjua, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye skills za hali ya juu sana. Ni mchezaji kama anasimama kwenye miguu yake. Angalia mechi ya Ruvu, akapiga doba zaidi ya watu wanne, anapita katikati ya mpira, Anapiga katikati ya watu zaidi ya saba, yuko peke yake na mpira. Ni mchezaji mwenye utulivu wa hali ya juu sana. Si hana kitete kama wachezaji wengine unavyoona. Sio nzuri. Chama hatari bro. Kwa hiyo huwezi kulinganisha Chama na Feisal, ni kumkosea heshima.
Amemaliza hivyo Mudi, kumfananisha Chama na Feisal ni kumkosea heshima Mwamba Lusaka. Amesema akianza kuzitaja sifa za Mwamba Lusaka tunaweza tukatumia miaka 4 ama miaka mingi kuzimaliza, lakini amezungumza kwa uchache na akikupa evidence ya michezo ambayo Chama miguu yake ilienda kuamua na kuipa nafasi kubwa Simba alama 3 na kuweka historia kubwa sana barani Afrika. Mimi naitwa Ali, hii ni Jembe Sport. Sisi kwetu tunazungumza michezo tu. Huu ni Mudi Simba, endelea kutufata ama kusubscribe channel yetu ya Jembe Sport kwa ajili ya kupata kila kilichokuwa bora kinapatikana nyumbani kwetu. Asante kwa wewe kututuzama na kutuchagua sisi.